Kwa shule zilifunguliwa leo kwa muhula wa tatu na wa mwisho katika kalenda ya masomo ya mwaka 2023, kipindi ambacho watahiniwa wanajiandaa kwa mitihani yao ya kitaifa. Lakini wanafunzi 55 kutoka wadi tatu za eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, kaunti ya Nairobi, watakuwa katika mazingira mapya ya kusomea baada ya kuhamishwa kutoka shule za msingi zilizoko na idadi kubwa ya wanafunzi hadi zile zilizo na wanafunzi wachache katika mpango wa kupunguza msongamano wa wanafunzi katika taasisi za elimu katika eneo hilo.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu wa kalenda ya masomo ya mwaka huu, kundi hili la wanafunzi watapelekwa katika mazingira mapya ya masomo. Kwenye mpango wa majaribio unaolenga kupunguza mrundiko shuleni na kuboresha kiwango cha elimu, wanafunzi 55 kutoka shule mbalimbali katika wadi za Gatina, Kabiro na Kawangware eneo bunge la Dagoretti Kaskazini wamehamishiwa shule ya msingi ya Kileleshwa.
I'm trying to really ensure that all the children have the equal opportunity. In some schools, when I went out to distribute sanitary pads, I found that some schools have a very high population. And when I asked, I was told it's because those schools are in the localities where the children live in. So, and I went to, contrary to that, there are some schools that have a population as little as 300, for instance, Kileleshwa Primary School.
Mpango huo kwa jina Soma na Glow ulioanzishwa na seneta maalum Gloria Orwoba ulipokelewa kwa faraja tele na wanafunzi na walezi wao.
Kulingana na mimi, hiyo mradi wakati nilisikia ikianza hapo chini sikuelewa, kwa sababu nilifikiria ni mambo ile ya World Coin. Lakini wakati tulienda pale akatuita mkutano, akatuelezea na nikaelewa. Na nikasema hii mradi hata nikiingiza mtoto wangu ni mradi ambayo iko safe.
Akiwakaribisha wanafunzi hao, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kileleshwa alisifu mpango huo akisema unafaa kutekelezwa pia katika maeneo mengine yanayokabiliwa na changamoto sawa.
And we request you also, if there's other children outside there who are suffering, who have not gone to school, or who are in private schools and the parents are not able to pay, just bring the children here so that we are able to get the best education so far.
Wanafunzi hao 55 pia watanufaika na huduma za uchukuzi za kila siku na karo za shule. Tilio Marco nikiripotia Darubini.